Kabisa, jambo la kwanza cha kwanza ni hizo shuhuda kwanza za watu, kwa sababu lengo langu nilipoanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ilikuwa ni kwamba ikawe uponyaji, lakini pia hata mimi nikapate kupokea shuhuda za watu wengi wakiendelea kubarikiwa. Na hilo pia nimeliona katika kipindi hiki cha miaka mitatu nimeona. Lakini licha tu ya hivyo ni kuweza pia hata kuwafikia, yani injili iweze kuwafikia watu wengi, yani wafikia watu wengi waliopo hata mbali mikoani, iweze kuwafikia. Katika hichi kipindi cha miaka mitatu nimeweza kufika maeneo mengi kwa kupokea mialiko, nimefika maeneo mengi na injili imeweza kuwafikia watu wengi sana hata wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo katika hilo ni mojawapo ya tathmini ambayo nimeona katika kipindi hiki kwa sehemu nimeweza kufanya jambo. Ndio.
Kwa njia ya makanisa au mikutano?
Ya mikutano ya injili pamoja na kwenye ibada tu kwenye kanisa Jumapili.
Yeah. Yeah.
Ya
Huo unaalikwa kabisa.
huwa ninaalikwa pia.
Hongera sana.
Asante sana.
Na wewe unajisikiaje umealikwa and then unaenda pale unafikisha huduma yako ambayo wewe unahitaji watu waweze kufahamu kuhusiana na wewe, vile ambavyo unaona watu wanapokea na vitu vingine kama hizo?
Huwa ninajisikia vizuri sana. Yaani katika vitu ambavyo huwa najisikia vizuri ni hilo. Kwa sababu lengo langu mimi ni watu wafikiwe na ile injili. Kwa hiyo ninapopata mialiko ya namna hiyo na ninapowafikia huwa ninajisikia vizuri sana sana. Na huwa ninabarikiwa mno, na katika hilo ninamshukuru Mungu sana.
Yes.
Ndio.
Una video ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nimefanikiwa kutoa video mbili.
Yeah.
Ya video ya kwanza niliitoa mwaka jana mwezi wa 10, na video ya pili nimeitoa sasa hivi ina wiki 3.
Ndio hiyo tunashukuru.
Ya hiyo ni kushukuru namna gani.
Nikushukuru au sio?
Ya
Okay, sawa. Director ni nani?
director ambao nimewatumia hii video mpya anaitwa Director Boni.
Kwenye hii video mpya? Ni hapa hapa?
Hapana. Yupo Dar es Salaam.
Yuko da.
Ya, yuko Dar es Salaam.
Mapokezi yapoje toka imetoka mpaka leo?
Mapokezi yako vizuri kabisa. Namshukuru Mungu. Yaani si katika nyimbo zangu zote ambazo nilizozitoa audio pamoja na video, katika nyimbo ambayo imepokelewa vizuri ni huu wimbo wa Nikushukuru Namna Gani. Namshukuru Mungu. Hata kwa audio ambayo nilitoa ilipokelewa vizuri, na kwa video hii ilivyotoka pia ikapokelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Yeah. Na unawezaje kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja, masomo huku tunataka tusije tukasapu, tusije tukadisco, mambo ya kukeri tena. Wakati huo pia muziki nao unatakiwa ufanyike, huduma nayo inatakiwa iendelee kama kawaida.
Ni kweli. Ni kweli, kiukweli hiyo ni pamoja na masomo yanakuwa yamebana, na niseme pia ni mojawapo pia ya changamoto ambayo ninakutana nayo kutokana na ratiba za masomo, lakini pia na ratiba za huduma. Lakini vyote hivi huwa ninavifanya kwa muda, maanake kunakuwa kuna kile kipindi ambacho kwa sisi wanafunzi huwa tuna likizo. Kwa hiyo kwenye kipindi cha likizo ndo huwa ninakuwa nafanya mambo mengi. Yaani nafanya vitu vyote hivyo kipindi ambacho cha likizo. Lakini kipindi cha masomo ratiba za shule zinaendelea vizuri, lakini kipindi cha likizo ndo nina uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo kwa pamoja.
Yeah. Oh yeah.
Ndio.
Na inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Hakuna ugumu wowote unakutana nao.
Ugumu upo. Ugumu upo, lakini sio wa kufanya nishindwe kufanya hivyo, kufanya vitu vyote hivyo viwili.
Yeah.
Yeah.
Chuo watu wanakuchukuliaje kutokana na hii huduma ambayo umekuwa ukifanya, wanakusupport kwa kiasi gani?
Kiukweli wananisapoti sana, na mara nyingi wamekuwa watu wa kwanza katika kunitia moyo. Na wanapoona nimetoa kazi na wanapoona nimetoa kazi wanakuwa watu wa kwanza kunisapoti, lakini pia wanakuwa watu wa kwanza kunitia moyo. Ujue katika huduma hii watu wa kwanza kukufanya upate nguvu ni wale watu wa karibu. Wale watu wa karibu wanapokutia moyo na wanapokuwa wanapokea kazi yako vizuri, amini kwamba inakupa nguvu hata wewe katika kuendelea kutoa kazi nzuri na kuendelea kutoa vitu bora zaidi. Kwa hiyo marafiki zangu, watu wa karibu wameweza kunipokea vizuri kabisa.
Okay.
Ndio.
Na kikwazo kikubwa ni nini hasa kwa wewe binafsi toka umeanza kwa kipindi cha miaka 3 mpaka hivi sasa? Unahisi kuna kitu chochote, kikwazo chochote kikubwa umekutana nacho mpaka sasa hivi hadi unaona kabisa da, kumbe hivi vitu vipo?
Changamoto kubwa sana katika huduma hii kwa sababu kiukweli production, yani kutoa nyimbo audio pamoja na video, Kitu cha kwanza kinahitaji fedha.
Yeah, sure.
Yaani fedha ndo kila kitu. Na ukiangalia mimi nipo shuleni, kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunachelewa hata kutoa kazi. Unakuta mwaka mzima unaweza ukapita mwaka mzima sijatoa kazi yoyote kwa sababu changamoto kubwa ni fedha.
Ni fedha. Namna gani pia ambavyo unaweza ukakeza. Unafikiria labda kuwa na watu ambao wanaweza wakakumanage in terms of financial?
Yeah, kwa sababu ni mojawapo ya huduma pia. Kwa hiyo mtu anapokuja anatamani kukushika mkono, ni mojawapo ya huduma. Yeah, kwa hata mtu yoyote akija kwa ajili ya kutaka kunimanage, nawakaribisha kwa sababu ni mojawapo ya huduma, na lengo kubwa ni kuweza kufikisha hii huduma iweze kufika mbali zaidi.